Vitu vilivyo halali kuliwa na vilivyo si halali kuliwa. Ma yahilu akluhu, atataja shekhe vitu ambavyo ni halali kuliwa, wama la yahilu, na vile ambavyo si halali kuliwa. Anasema atuyur, kwanza tunaanza ndege. Anaanza kuwataja ndege. Tuyur ni jamu ya ta'ir, ni wingi wa ndege mmoja. Ndege. Sasa Kiswahili huwezi kusema mandege. Kiswahili umoja na wingi ni hivyo hivyo, ndege. Sawa? Anasema yahrumu minha aklul hudhud, ni haramu kumla hudhud. Hudhud ni nani? Yule ndege aliyekuwa kwa Suleiman anaitwa hudhud. Walbabgha, na kasuku. Walbumi, na bum. Bumu ni nani? Bundi. Sisi tunaitwa bundi. Walkhutafi, ndege wanaonyakua, jamii ya mwewe wale hawaliwi. Sawa? Walkhufashi, na popo. Popo naye haliwi. Wataus, na tausi. Wa kullu tayrin, wa kulli tayrin lahu mikhlabun, na kila mnyama mwenye mikhlab, ana mdomo. Mikhlab, anasema shekhe, dhufuru yastadu bihi ghairahu, ni kama kucha iliyotoka ambayo anatumia kukamatia wanyama wengine. Huyu naye haruhusiwi kuliwa. Kila mnyama ambaye kama vile sakar, kama vile kipanga, mwewe, nisri, hawa wote hawaruhusiwi kuliwa. Yaani ndege ambaye ana kucha na ndege ambaye ana mdomo, yani ana jeruhi kupitia mdomo wake, haruhusiwi kuliwa. Sasa unaweza ukasema sasa mbona hata bata anakula kupitia mdomo wake na mrefu? Bata ajeruhi. Yaani wanyama, ndege tunaowakataza ni yule ambaye anafika anamvamia yule anayetaka kumla, anampiga. Lakini ushamuona bata, kuku, wewe ukimwona anataka kumpiga labda panzi tu atamfanya fanya hivi basi. Lakini hawa hawana mikhlab. Sawa? Anasema wayahilu minha, na ndege wanaruhusiwa kuliwa, akulul asafir. Asafir ni ndege gani? Ndege wadogo wadogo hawa wanatikisa tikisa mkia hivi nyuma, anaitwa asafir. Walhamam, na njiwa. Wanaama, naama ni nani? Mbuni. Sawa? Walbulbul, bulbul ni nani? Ndege wengine mimi hata siwajui. Walbulbul wa ghairi dhalika min at-tuyuri alma'rufa, na ndege wengine wanaofahamika. Kitu kikubwa ni kujua waliokatazwa. Waliobaki wote unaruhusiwa kula, ujue waliokatazwa tu basi, kwa sababu walio halali ni wengi. Sawa? Na mimi nitakupeni alama moja leo. Leo nitakupeni alama moja. Mnyama yoyote ambaye ana masikio yametokeza, Huyu anazaa, hatagi. Sawa? Na yule mwenye sabghi, yani sikio ili alipo ana kitundu tu hapa, huyu azai anataga. Si tumeelewana? Nakupeni kanuni hiyo. Umemwona hafafishi popo. Popo anayo masikio yametoka, hana? Anayo, hawezi kutaga. Yoyote utakayemuona ana masikio yametokea namna hii, ujue huyo anazaa. Yoyote unamuona hii antena ya sikio, dishi hili hakuna, ili dishi, huyo anataga, azai. Tumeelewana jamani? Ukishika hii kanuni hutopata tabu. Yaani ukimwona mnyama tu hivi au ndege ukamwona ana masikio, unajua huyu anazaa. Ukimwona dishi hakuna, unajua huyu anataga, hazai. Kwa hiyo ni kanuni muhimu, unaweza ukatambua. Anasema albahaim, wanyama. Wanyama wanaruhusiwa kuliwa. Wanaoharamishwa kuliwa wanyama. Albahaimu ni wanyama. Anasema yahrumu minha aklu alkalbi walkhinziri walkirdi. Anasema ni haramu kula alkalbi, kula mbwa ni haramu. Kama wewe ni mtu wa Iringa na ni Muislamu, kula mbwa haifai shar'an, hairuhusiwi. Hata kama jamii yenu wanakula, madhali wewe ni Muislamu, mbwa ni haramu kuliwa. Walkhinziri, na kula nguruwe, na kula nguruwe. Hata kama wewe ni Mchaga, lakini maana Wachaga ndio wametuletea nguruwe Dar es Salaam. Hata kama wewe ni Mchaga, madhali wewe ni Muislamu, nguruwe ni haramu kuliwa. Walqirdi, na nyani, nyani pamoja na sokwe na jamii yao ni haramu kuliwa. Watu wa wapi wanakula nyani hapa? Mtwara wanakula nyani? Najua Kongo wewe. Nyani wapi? Arusha. Wewe ni Muislamu usile nyani, nyani haruhusiwi kuliwa. Walhumuril ahliya, na punda wa mjini. Punda wa mjini, hawa punda wanaobeba mizigo hawa. Huko sijui Manyara Manyara huko wapi, punda ni wengi sana. Nani Kondoa Kondoa huko punda wengi sana. Ni haramu kuliwa madhali ni punda wa mjini, na we ni Muislamu hauruhusiwi kula. Walhirra, na paka, paka haruhusiwi kuliwa. Walhirratil ahliya, paka wa mjini, paka anayefugwa majumbani. Kanat au wahshiyan, awe ni paka wa mjini au wa porini, haruhusiwi kuliwa. Wasibai, na wanyama wale wanaitwa sibai, wanyama wale wakali, kal asadi, kama vile simba, wa nimri, na chui, wa dhiibu, na mbwa mwitu, wa dubu, tunamwita dubu hivyo hivyo, walfahdi. Fahdi ni nani? Nini yule? Nimri ndio chui, yule mwenzake buma, duma, duma anaitwa fahdi, duma. Yule anakuwa na mchirizi hapa kwenye macho. Nimri hana mchirizi, lakini yule duma anao mchirizi kwenye macho. Wa nimsi, nimsi sijui ni mnyama gani. Wa kulli hayawani lahu nabu yaftarisu bihi ghairahu, na kila mnyama ambaye ana meno chongo ambaye anayatumia hiyo meno chongo kukamata wanyama wengine, haruhusiwi kuliwa. Sawa? Shekhe anasema yahrumu aklul kalbi, ni haramu kumla mbwa, Walkhinziri, na nguruwe, walqirdi, na nyani, walhumuri alahaliya, na punda wa mjini, walhirratin ahaliyatin kanat au wahshiyan, na paka awe wa kufuga au wa porini, haliwi. Wanims, tutamwangalia hapa kwenye Google tuone. Wa kullu hayawani lahu nabun, na kila mnyama ambaye ana nabun, yaftarisu bihi ghairahu, anawinda kwa kutumia hizo nab, meno chongo, anawakamata wenzie kwa kutumia hizo, na yeye anakuwa ni haramu kuliwa. Tumesoma wanyama ambao haturuhusiwi kula. Wayahilu minha, na ni halali kula katika wanyama, aklul khaili, farasi anaruhusiwa kuliwa. Walhumur alwahshi, na pundamilia anaruhusiwa kuliwa. Wadhabi, dhabi ni nyama gani? Dhabi. Dhabi ni wale si tunaita nini? Si tunaita fisi. Dhabi ni dhabu, dhabi. Dhabi. Walbaqari, na ng'ombe alwahshi, wale buffalo, bianwaihi, kwa aina zao zote. Walqunfudh, qunfudh ni nani? Qunfudh, ndezi. Wal arnab, na sungura. Wal ghazali, na paa. Wal yarbu', yarbu' ni kijinyama ukubwa wake kama kinataka kufanana na panya, lakini chenyewe kina miguu miwili tu, anaitwa yarbu'. Anachimba sana mashimo, lakini yeye ana miguu miwili tu, kiumbile chake kama kijipanya hivi, ana masikio marefu hivi na mkia wake mrefu kidogodogo hivi, anaitwa yarbu'. Wadhabi, dhabi, kenge. Dhabi. Wadhabu, huyu sasa ndio huyo fisi sasa. Fisi watu wamehtilafiana kumla kwake, wapo wanaokataza na wapo wanaoruhusu. Walioruhusu wamesema ni fisi wa Arabuni, anasema fisi wa Afrika wanawinda. Wa thalab, thalabu nani? Bweha, yule anacheka cheka kwa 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 kwa. Analiwa. Analiwa. Si tumeelewana? Ukiwa Google hao wanyama wote wamo, picha zao zitakuja. Hizi sio watalii, hatuendi huko mbugani, wadudu wengine hatuwajui. Kitu cha msingi, wewe angalia waliokatazwa. Wengi walioachwa ni halali kuliwa. Si tumeelewana? Wengi ni halali, wengi ni halali kuliwa. Kwa hiyo wayahilu aklul khaili, ni halali kula farasi, na masahaba wamechinja farasi wakala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walhumuri alwahshia, na Nani yule pundamilia, wadhabi walbakari alwahshi, na buffalo bianwaihi, kwa aina zao zote buffalo, walqunfudh, na ndezi, walarnabi, na sungura, walghazali, na paa, walyarbu, na yarbu, wadhabi, na huyo nani kenge, wadhabi, na fisi, wathalab, na nani thalabu, bweha. Sasa we kama hauli ni wewe tu, lakini sheria imekukataza. Hata Mtume kaliwa yule dhabu mbele yake, wakamletea Mtume, kasema nyie kuleni tu, mimi hii sijazoea. Sisi kule kwetu Maka watu hawali kenge, nyie kuleni tu kwa sababu mmezoea, lakini mimi sili. Sasa wewe ukiwa na takazuzi, ukiona kwamba hii sisi hatujazoea, sasa hii ni khiari yako, hakuna anayekulazimisha kula. Lakini je, ukimkuta mtu anakula ni haramu? Sio haramu. Wa uhilla lakum ma waraa dhalik, mmehalalishiwa vyote, ukivitoa hivi vilivyoharamishwa, vilivyobaki vyote ni halali kuliwa. Kesho tutakuja kuona alhasharatu, wadudu wanaofaa kuliwa na wasiofaa kuliwa. Wadudu leo tumesoma ndege na wanyama. Kesho inshallah tutasoma wadudu, alhasharat, wadudu au wanaoruka au wanaotambaa, wepi wanaoliwa, wepi hawafai, hawafai kuliwa. Sije ukafa njaa huko, kumbe kuna wadudu wanaruhusiwa kuliwa. Ule tu kama uli shauri yako, lakini sheria haijakukataza. Kiboko analiwa. Kiboko analiwa. Kiboko ni mnyama ambaye anakaa nchi kavu na anakaa majini. Albahariyu bari, anakaa baharini na nchi kavu kiboko. Lakini kiboko hali nyama. Kiboko hali nyama. Anayo meno kweli kiboko, lakini yale meno yamekaa kwake kama silaha tu, sio kwa ajili ya kula. Yaani kiboko hata akiua mnyama yeye hali. Kiboko anakula majani tu. Si tumeelewana? Kwa hiyo kiboko utamwona anatoka usiku, anakuja anakula majani, akishashiba alfajiri anaingia kwenye maji yake anatulia. Hata kama utamkuta kamuua mwanadamu au kamkata, hakumkata kwa ajili ya kutaka kumla, amemkata kwa sababu kamtisha tu basi. Anatafuta usalama wake basi. Ndege yoyote yule ambaye Mtume kasema huu auawe, haliwi. Sasa kunguru nani hawa kunguru ni katika ndege fawasiki, Mtume kawaita ndege wabaya sana. Amesema hata mkiwakuta Maka, Maka si yakuuliwi kitu. Kasema kunguru akikutwa Maka uwa. Kwa hiyo hali.